Kunijalia afya njema na kunipa nafasi nyingine tena kurejea katika bunge hili kikiwa ni kipindi changu cha pili. Lakini washukuru wananchi wa Biharamulo kwa kuendelea kuweka imani yao kwangu na Chama cha Mapinduzi halikadhalika kwa kunipa fursa katika michakato ya ndani na hatimaye nikafanikiwa kurudi hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze pia wabunge wenzangu. Najua safari ilikuwa ndefu lakini Mungu katujalia. Tuko hapa kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ninaamini katika kukaa kwetu kwenye bunge hili la 13 tumebeba matarajio makubwa ya wananchi wa Tanzania sawa na hotuba ya Mheshimiwa Rais ilivyosema. Kwa naamini tutashirikiana vizuri na serikali kwenye kuyafanya haya maendeleo ambayo wananchi wametuamini kwamba tunaenda kuyafanya. Lakini kipekee na mimi niungane na wenzangu kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ushindi mkubwa na ushindi wa kihistoria aliyoupata. Maana Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashahidi kwamba siasa ni mchezo wa hadharani, sio wa kujificha chumbani. Tuliona jinsi CCM tulivyokuwa tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi huu, tukitoa takwimu na mikutano inayojaa kila sehemu rais alipokanyaga na wagombea wengine. Kwa hiyo ushindi huu ni dhahiri ni ushindi ulioandaliwa kisayansi na chama hiki. Kwa hiyo si ushindi ambao hata tunahitaji kwenda kujieleza sehemu, kwa sababu rekodi zilikuwa zinatolewa kila wakati. Tumeona kwenye TV kila alipokanyaga, mvua inanyesha, jua linawaka, watu wamejaa. Lakini yote hii ilikuwa ni Watanzania kulipa matumaini makubwa ambayo yalifanyika katika kipindi chake cha kwanza cha miaka 4 na miradi mikubwa ya kimaendeleo ambayo ililetwa kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo lazima niseme tunampongeza sana sana sana, lakini pia tumpe pole kwa kadhia ambayo ilitokea baada ya tarehe 29. Nadhani wakati anahutubia bunge hapa alisema yeye binafsi mambo haya yalimhudhunisha na akaahidi kuchukua hatua. Ninakuja kwenye kuchukua hatua. Tumeona Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa kulirudisha hili taifa likae pamoja, tuweze kusonga mbele kama taifa. Sisi ni wawakilishi wa wananchi, Mheshimiwa Naibu Spika. Madhira haya yalitokea kwenye maeneo yetu, lakini siku rais anahutubia bunge aliahidi vijana wetu waliokuwa wamekumbwa na kadhia hii, akaahidi kuwaachilia, akatoa ahadi ya msamaha, akalifaa maandiko kutoka Luka 23:34. Wote ni mashahidi vijana wale wako nje leo. Tunataka mama huyu afanye nini zaidi ya upendo huo mkubwa? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, aliahidi kuunda tume. Tumeona tume inazunguka huku na huku ikichukua maoni. Yote hiyo ni juhudi za Mheshimiwa Rais kurudisha hili taifa pamoja. Tumeona ameongea na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa na akaahidi baadhi ya vitu havitatokea kwa sababu serikali imejipanga kuendelea kushikamana. Lakini ametoa ahadi ya kuendelea kutoa mkono wa ushirikiano na kuelekea kwenye maridhiano bila kuchoka. Kwa nini nasema haya Mheshimiwa Naibu Spika? Hatuwezi kujenga hili taifa kama baadhi ya watu wanasimama the way wanavyoona na wanaturudisha nyuma.
Taarifa, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa mbunge.
Asante, nimemsikia Mheshimiwa mbunge pale anasema wale waliokuwa magereza wote wameachiwa. Sio taarifa sahihi kwa sababu mpaka sasa kuna watu wako magereza wengi tu. Asante.
Mheshimiwa Ezra, taarifa unaipokea?
Siipokee, naomba niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nini ninasema haya? Mheshimiwa Rais aliahidi mambo ya kufanyika ndani ya siku 100. Na alipotuhutubia hapa alitaja baadhi ya mambo yatakayofanyika ndani ya siku 100. Wote ni mashahidi. Swala la bima za afya kwa wote, Wizara ya Afya imezindua na leo halmashauri zote nchi hii zimeshatangaza kwamba watu waende wakaanze usajili kwa ajili ya bima za afya. Lakini kipindi anatangaza humu alisema ni majaribio, akaomba wabunge tutoe ushirikiano kwa sababu ni majaribio na tutoe maoni pale ambapo tutaweza ili serikali iweze kufanikiwa. Tumeona kuna package ya shilingi 150,000 kwa watu 6. Hii nilitaka kuomba tu kidogo serikali isikilize.
Kwa sababu we are African families. Ukipiga familia nyingi huko vijijini, kwa kweli kuwa na watu sita, ukishaweka baba ukaweka mama, watu sita wanazidi. Kwa hiyo muone kama mnaweza mkawa na package extra, familia zenye watu 8, familia zenye watu 10, ili tuone jinsi wako accommodate wote waweze kuingia hapo. Nadhani kwa sababu ni majaribio hili mtaichukua mweze kulifanyia kazi. Lakini kitu kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, Rais ndani ya bunge hii aliahidi wakati anahutubia bunge kwamba kutakuwa na ajira 7,000 za kada ya elimu kuajiri walimu, lakini kutakuwa na ajira 5,000 za kada ya afya. Mimi leo nimesimama kama shahidi, wote mnaelewa. Mimi kwa mfano jimboni kwangu tu juzi nimepokea ajira mpya 166. Zikiwepo ajira za kada ya afya 110 na elimu zaidi ya ajira 40. Kwa nini nasema haya? Nasema haya ili tujue kwamba pamoja na mambo haya yanayoendelea, lakini serikali haijalala na mama yuko kazini anaendelea kutekeleza yale aliyoahidi. Kitu kingine, sisi wabunge wa vijijini tuna habari ya REA. Watu wanahitaji umeme kila maeneo. Nyote ni mashahidi. Tumemwona juzi waziri wa nishati akisaini mikataba vitongoji 9,009 tayari wakandarasi wanaelekea site kwenda kufanya. Mimi kwangu pekee nina vitongoji 67 ambavyo vinaenda kushughulikiwa na wakandarasi wanaelekea site. Kwa nini Mheshimiwa Naibu Spika ninayasema haya? Ninayasema haya ili Watanzania waelewe taifa hili na mama anapohangaika, huduma hizi ziko zinaenda kwa wananchi hao tunaowakilisha hapa. Kwa hiyo tunachoomba watupe ushirikiano, tufanye kazi, tusonge mbele ili taifa hili ni letu na hatuna nchi nyingine ya kuihudumia zaidi ya nchi ya Tanzania. Huu ndio wito wangu ninaopenda kuutoa. Kwa sababu kuna mambo mengine ni ya kitaalamu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi kitaaluma ni engineer. Niliona juzi kipindi mvua imenyesha, TRC wakasema wanasitisha baadhi ya safari za Morogoro hapa kuanticipate hali ya hewa. Lakini anasimama mtu anaita Photoshop ya ajabu ajabu tu. Hivi kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipata El Nino kubwa sana hapa mwaka juzi, mpaka viwanda vyote vikasimama, kila eneo likasimama, hakuna nguzo hata moja iliyoyumba. Juzi Dar es Salaam mvua siku mbili kayumbisha SGR kweli. Lakini unawaza anayefanya haya anayafanya kwa niaba ya nini na ana shida gani? Ninachotaka kutoa wito kwa Tanzania, this is our country, we don't have another home rather than Tanzania. Tumemaliza uchaguzi, watupe ushirikiano, sisi ndio wawakilishi wao ndani ya bunge, lakini pia waipe ushirikiano serikali kwa tunapokuja hapa kuwakilisha, ili maendeleo yaliyoahidiwa na ambayo yameshaanza kufanyika sasa kwenye maeneo yetu yaweze kuflow vizuri. Hii ndio nia na kiu ya Watanzania wale wengi huko vijijini, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, tumezunguka vijijini, wananchi wanaelewa kazi iliyofanyika. Mikutano yetu ilikuwa inajaa sana kwenye kampeni, maanake wananchi wanao matumaini makubwa sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi, wana matumaini na rais wao, wana matumaini na madiwani waliowachagua, wana matumaini na wabunge waliowachagua. Tupate nafasi ya kufanya kazi, siasa zimeisha, tukutane 2030, baada ya hapo tuanze kuulizana maswali mengine. Haya ndio nilitaka kuyachangia Mheshimiwa Naibu Spika, nikisema kwamba hatuna nyumbani kwingine zaidi ya Tanzania. Let's stand for our country. Tusapoti viongozi wetu, tusapoti kwa ajili ya hawa watu tuliowachagua. Hatimaye serikali yetu iyatimize haya ambayo imeanza kuyatimiza. Ahadi ya siku 100 imeonekana, kwa hiyo tunaamini na ahadi nyingine zilizoahidiwa kwenye ilani na kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais zinaenda kuonekana. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi na asante sana, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Ezra kwa mchango mzuri.
Mwongozo, Mheshimiwa Spika.
Mwongozo tena, mwongozo Mheshimiwa Ado.
Mheshimiwa Spika, bunge hili ni chombo nyeti sana. Ni lazima fax zake ziwe rasmi. Mheshimiwa aliyotoka kuchangia amesema watu wote.
Umesimama kwa kanuni ipi?
Mheshimiwa mbunge, taja kanuni uliosimama nayo.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniruhusu niendelee. Nasema hoja mezani ni kwamba licha ya progress iliyosemwa kwamba watu wametoka, si sahihi kubaki kwenye answered kwamba ni watu wote. Tunaomba mwongozo pale ambapo facts inakuwa tofauti na kwaje?
Kuhusu utaratibu. Kuhusu utaratibu. Asante Mheshimiwa Bunge, naomba tunaposimama tutaje kanuni, maana ndio maana tuna kanuni za Bunge. Sasa kanuni hakutaja Mheshimiwa mbunge, lakini Mheshimiwa mwongozo ni kwamba mchango wa Mheshimiwa mbunge ulikuwa sahihi kama alivyotaja. Kwa hiyo huu ndio mwongozo wa kiti.
Tunaendelea. Mheshimiwa Esther Amos Bulaya atafuatana Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, Mheshimiwa Edwin Enos Swalle ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie hotuba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati Mheshimiwa Rais anazindua bunge letu, kuna mambo alituongoza kama taifa. Na sisi bunge hili kama wawakilishi wa wananchi tunapaswa kwenda kwenye laini yake ili taifa letu lisonge mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, wote wa Tanzania tulikubaliana yaliyotokea sio mazuri, lakini si sifa kuendelea kuzungumza kitu kibaya kitakachotugawa, na rais ameonyesha nia ya kutatua kwa kuunda tume, na amesema bayana tume ikileta majibu, kama kuna taasisi, kuna maeneo ilifanya makosa, atachukua hatua ili kwa yale tuliyoyapitia iwe funzo katika chaguzi zinazoenda na katika kuendesha taifa letu. Lakini alisisitiza waziri mkuu wetu, hakika umoja wetu wa kitaifa, dhamira ya rais wetu, tukimuunga mkono tutaenda kuhakikisha taifa letu linakimbia kwa maendeleo, kwa sababu taifa letu litakuwa moja. Mheshimiwa Naibu Spika, niliyesimama hapa, hii ni mara yangu ya pili kuijadili hotuba ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ya kwanza ilikuwa 2021 aliposimama hapa kulihutubia taifa, kuna mambo aliyasema atayafanya. Leo mimi na Watanzania ni mashahidi ameyafanya. Jambo la kwanza alisema ataenda kuendeleza mazuri yaliyofanywa na watangulizi wake. Leo tujiulize, SGR iko wapi? Leo tujiulize, bwawa la Mwalimu Nyerere liko karibia 99%. Ameendeleza kasi ya ujenzi wa miundombinu. Aliahidi, alitekeleza. Na vile vile akasema atahakikisha wale ambao wako nje ya nchi wanakuja, tushirikiane kujenga nchi yao. Ametekeleza. Ni rais ambaye anasema, anatenda. Nina uhakika haya aliyosema wakati anahutubia bunge hili yanaenda kutekelezwa, kwa sababu kuna mambo aliyasema ameyafanya. Jukumu letu kama Watanzania kumpa ushirikiano ili tuendelee kuijenga Tanzania tunayoitaka. Hakuna mtu mwingine wa kutujengea taifa hili isipokuwa sisi, kwa kusimamia rasilimali zetu, kwa kutumia mikopo ya ndani na nje itumike vizuri, ili tuiache Tanzania kwa vijana ambao zaidi ya 60% kwenye hotuba yake Daktari Samia Suluhu Hassan amewataja zaidi ya mara 5. Na leo nataka nizungumze na vijana wa taifa hili. Mimi Esther Bulaya niliingia bungeni hapa nikiwa mbunge wa vijana. Tuliona hotuba mbalimbali, tuliona kasi za maendeleo ya kutatua changamoto za vijana, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, amesema vijana wa taifa hili ndio wenye nchi yao. Lazima kwenye asilimia mbalimbali za bajeti ya nchi hii waweze kupewa kipaumbele. Akasema kwenye programu mbalimbali katika mawizara mbalimbali vijana watapewa kipaumbele. Nilikuwa napitia ripoti hapa, unapozungumzia kuanzisha madirisha ya uwekezaji kwa ajili ya vijana, unazungumzia kutengeneza mabilionea vijana watakaotengeneza ajira kwa vijana wenzao. Unapozungumzia Kutenga bilioni 200 kwa ajili.
Taarifa. Mheshimiwa Esther, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka kumpa tu taarifa dada yangu senior kwa mchango wake mzuri. Kuna maneno ameweka pale kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi nataka tu kumpa taarifa, mama huyu hajawahi kuwa mnyonge, ni shupavu kweli kweli. Na nilikuwa nataka tu kumpa taarifa kwamba kwa kuwa amefanya vizuri tumpe akiwa hivi sasa hivi maua yake. Asante sana na namshukuru kwa mchango mzuri.
Asante Mheshimiwa Esther Bulaya, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Spika, taarifa yake inaongeza mchango, lakini hii ni msemo wa kunogesha mambo ya msingi kama anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, unapozungumzia kutenga bilioni 200 kwa ajili ya vijana wajasiriamali, unazungumza hawa wamachinga wanaofanya biashara ndogo ndogo na wenyewe waweze kusimama kiuchumi. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Unapozungumzia kutenga maeneo kwa ajili ya kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara, unawagusa vijana wa nchi hii ambayo wengi ndio wajasiriamali wadogo wadogo. Lakini mheshimiwa, leo katika historia ya nchi yetu, kwenye hotuba hii Mheshimiwa Rais amesema anaenda kuanzisha campus za vyuo vikuu kwenye kila mkoa. Amesema anaenda kuongeza pesa za mikopo ambayo wote tunajua bajeti ya mwaka jana pesa za mikopo peke yake bilioni 916. Haya yote yanawahusu vijana wa nchi hii. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amesema anaenda kuendeleza program ya kujenga VETA kila wilaya. VETA zinawahusu vijana. Vijana ndio watakaokuwa wajenzi wa nchi hii, na tumeona nchi zote zilivyofanikiwa kiuchumi kwa kujenga viwanda vilienda kuwekeza kwenye vyuo vya kati ambao unaenda kuwatengeneza mafundi mbalimbali, watasambazwa kwenye viwanda mbalimbali kuijenga nchi yao. Hiyo yote unazungumzia vijana wa nchi hii. Lakini unapoweka mkakati wa kuhakikisha tunaendeleza economic zone kwa kujenga viwanda kutokana na malighafi zinazopatikana kwenye mikoa husika, wanufaika ni vijana, vijana wa taifa hili. Mmepata amiri jeshi mkuu anayewajali, anayewaandalia kesho yenu. Changamkieni fursa. Sisi wawakilishi wenu kwenye maeneo yetu tutahakikisha pesa za mikopo wanapata vijana kweli wa masikini, wafanya kweli biashara ndogo ndogo, ili neema hii aliyoiweka Daktari Samia Suluhu Hassan, malengo haya ya serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwakabidhi nchi yao vijana waweze kuijenga wenyewe, tutahakikisha inafanyikiwa. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati unawasilisha hoja umesema jambo la msingi sana. Serikali ambayo wewe ni kiongozi humu bungeni, watendaji wazembe, watendaji waliozoea kufanya kazi kwa mazoea, sisi kwenye maeneo yetu tutakusaidia, kwa sababu kumlea mtendaji mzembe ni kuipinga ilani ya Chama cha Mapinduzi isitekeleze kwenye maeneo yetu ambayo msimamizi wake ni Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu aliyewaaminiwa na Watanzania kuwaletea maendeleo. Sisi tutaisimamia kwa sababu tunajua ana dhamira, amejipanga, si tu kuleta maendeleo, kuacha tabasamu kwa Watanzania. Akipumzika wamkumbuke kwa mema aliyoitendea haki taifa hili. Sisi tutamsaidia. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Esther Amos Bulaya kwa mchango wako mzuri. Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava atafuatana na Mheshimiwa Edwin Enos Swalle. Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma jiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia na kutuwezesha sisi sote kuwa humu ndani Kufanya kazi ya kuwatumikia Watanzania na kuitumikia nchi yetu. Kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi za kishindo na wananchi wa nchi hii kuwa rais wa nchi yetu. Kadhalika nimpongeze makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, lakini pia nimpongeze waziri mkuu kwa kupata uteuzi na kuthibitishwa na bunge letu kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vivyo hivyo niwapongeze wengine wote waliopata nafasi mbalimbali za kutumikia nchi yetu katika nyadhifa na nyanja mbalimbali ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nitumie nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kabisa wananchi wenzangu wa jimbo la Korogwe Vijijini kwa kura nyingi za heshima na upendo walizonipa zilizonifanya nije kuwa mwakilishi wao humu ndani. Niwaahidi nitaifanya kazi yao kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kusonga mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapochangia hotuba ya Mheshimiwa Rais leo, kwanza niseme ni hotuba bora, ni hotuba nzuri, ni hotuba ambayo imebeba maono makubwa ya taifa letu, na kwa kweli nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa hotuba hii nzuri ambayo ameitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hotuba hii nzuri, sisi wote tunajua yaliyotokea tarehe 29. Mheshimiwa Rais pia ameyasema kwenye hotuba yake. Niungane na Mheshimiwa Rais na Watanzania wengine wote kutoa pole kwa wote ambao kwa namna moja au nyingine tuliguswa na matukio ya tarehe 29. Nitoe pole kwa ambao wamepoteza ndugu zao, waliopoteza mali, lakini pia kwa taharuki na uvunjifu wa amani uliokuwepo kwenye nchi yetu. Pamoja na hayo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kama taifa tunaendelea kuvuka salama na hakika tutavuka salama. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hotuba ya Mheshimiwa Rais ameainisha vitu vingi ambavyo serikali ya awamu yake inakwenda kuvisimamia na kuvitekeleza ili kuongeza uchumi lakini kuendelea kuikuza nchi yetu. Nikisema nijadili yote sitaweza, naomba nichukue jambo moja tu katika mambo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyasema kwenye hotuba yake, nami nitoe mchango wangu na kuongeza nyama na kuendelea kushauri ili tuendelee kuijenga nchi yetu. Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais amewaahidi Watanzania kwamba kwa miaka hii mitano inayokuja tunakwenda kukuza uchumi wa taifa letu. Ukuaji wa uchumi utaongezeka kutoka asilimia 5.6 iliyopo sasa kwenda asilimia 7. Na hali hii ikifanikiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, inakwenda kukuza uchumi wetu kuendelea kuwa uchumi wa kati lakini wa kiwango cha juu. Ni matumaini yangu kwamba kwa kasi na spidi ya Mheshimiwa Rais jambo hili linawezekana. Lakini kama wabunge, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima tuweke mchango. Tunafikaje kwenye uchumi huu wakati wa juu? Yako maeneo ambayo Mheshimiwa Rais ameainisha na hakika ni maeneo muhimu sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia takwimu zetu zinatokana na sensa tuliyofanya mwaka 2022, asilimia 77 ya wananchi